Ni vigumu kuamini kwamba katika mji huu wenye vyanzo vingi vya maji ya chini ya ardhi ikiwepo chemchemi na milima, pia unakabiliwa na tatizo la uhaba wa maji katika baadhi ya maeneo yake. Baadhi ya wakazi wanaeleza kwamba hawapati maji kwa siku mbili ama tatu, na wakati mwingine huwalazimu kuamka usiku wa manane ili kuchota maji yanayotoka bombani, kwani hutoka nyakati za usiku. Kata ya Msalanga katika mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania ni miongoni mwa maeneo ambayo yanakumbwa na adha hiyo ya maji.
Nyumba ya chini ikifungua maji hapo juu unakuta kwako hayatoki, yaani ni chirrrr. Kama tuna wiki nzima maji yalikuwa hayatoki. Kwa hiyo shida ya huu upande wa huku ni shida kuanzia enzi tumeweka mabomba, yani tunaungaunga hivi. Mvua ikija ndo tunasema at least maji yanatoka. Kama shughuli zinakwama, kama tuna watoto wadogo hivi tunatakiwa tufue maji, ndo unajua ndo kila kitu. Na haya macho yetu ya kutumia maji. Maji tunakwama, tunakosa. Hata sasa hivi pale nimeweka beseni maji hamna.
Majukumu yanakwama mengi kwa sababu mwanamke unatakiwa ukiamka asubuhi kama hivyo uanze na kazi zako za ndani, kuna kufanya usafi, kufua, lakini kama maji hakuna hasa kazi kama hizo hazifanyiki, inabidi zisimame.
Adha hii ya maji huwafanya watu kwenda kutafuta maji mbali na wanapoishi katika maeneo ambayo maji yanapatikana kwa urahisi na hawana uhakika wa usalama wake na huyanunua kwa bei ya juu. Musa Habibu ni miongoni mwa madereva wa pikipiki maarufu bodaboda ambaye anasema kwamba ni mara kadhaa huwabeba watu wanaokwenda kutafuta maji umbali mrefu.
Tunawasaidia kwenda kuchukua maji, unakuta unaenda kuchukua maji mbali huko anatumia gharama. Maana akikuagiza lazima akupe 2000, akupe na dumu zake kadhaa, ukifika unamnunulia, unamletea. Mara nyingi ni wale wenye matenki ambao unakuta muda mwingine wanaamka saa 8 wanaweka maji. Kwa akiweka kama hivyo, kuna baadhi ya watu wanaenda kununua hivyo wanawauzia, lakini kazi ni kuamka usiku na kujaza maji kwenye tenki.
Mamlaka za serikali katika eneo hili zinasema kwamba hali hiyo inasababishwa na upungufu wa mvua katika misimu miwili iliyopita pamoja na miundombinu ya maji kuharibika.
Kila mwaka inapotokea mvua hazijanyesha kwa wakati, kama kipindi hiki cha vuli ambapo tulitarajia mvua zianze kunyesha tangu mwezi wa 9, hazijanyesha. Sisi tulipoona maji yamepungua hatukuona ajabu. Tulijua kwamba ni kwa sababu ya ukame ndio sababu maji yamepungua. Lakini hatukuishia hapo. Tuliripoti katika mamlaka zinazohusika kwa wawakilishi wetu wa idara ya maji ambao wanafanya eneo hili la kwetu. Nafikiri waligundua maeneo ambayo hayana maji si kwa sababu ya upungufu wa maji, ni kwa sababu ya miundombinu.
Kwa sasa maeneo mengi nchini Tanzania yanashuhudia adha kubwa ya mgao wa maji na umeme kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni kukauka kwa vyanzo vikubwa vya maji kutokana na ukame unaosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi.